Kupatiwa kwa mafunzo ya ufundishaji unaozingatia jinsia kwa wanafunzi wa kada ya ualimu kutasaidia kupunguza vitendo vya udhalilishaji kutoka kwa walimu kwenda kwa wanafunzi madarasani. Hayo yameelezwa na meneja idara ya mitaala na vifaa kutoka Taasisi ya Elimu Zanzibar, Wanu Ali Makame, kwenye mafunzo ya kuwajengea uwezo wa namna bora ya ufundishaji unaozingatia jinsia kwa wanafunzi wanaosomea kada ya ualimu kutoka Chuo cha Kiislamu Zanzibar Mazizini, yaliyoandaliwa na Jukwaa la Walimu Wanawake wa Kiafrika kwa upande wa Zanzibar, FAWE Zanzibar. Hapo amesema kwa sasa madarasani kuna changamoto ya udhalilishaji unaofanywa bila ya kutambua, ikiwa ni pamoja na walimu kuwaita majina mabaya wanafunzi.
Mafunzo haya ya GRP, yani Gender Responsive Pedagogy, matarajio yetu yataenda kufanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha watoto wetu wa kike na wa kiume wanahitajiwa, wanatumiwa, yani care of, wana engwa engwa katika misingi iliyo bora, kwa sababu tuna changamoto ya kupelekea udhalilishaji bila ya kujua. Wakati mwingine tunafanya udhalilishaji bila ya kujua kama hapa udhalilishaji umetokezea. Kwa mfano, mtoto wa kike unamwambia unanuka jasho utafikiri, yani katika hali halisi pale tumemdhalilisha, hata kama ile kitu kinatokezea kweli, lakini tunamdhalilisha bila kujua, na tunamdhalilisha bila kujua pengine chanzo kinachopelekea yale mengine kuonekana. Kwa hiyo kwa kupata taaluma hii, vijana wetu ambao ni walimu wetu wa kesho, itakuwa rahisi kwao kuweza kutumia taaluma kuweza kuwaengaenga vizuri wanafunzi ili wapate kujifunza vizuri. Kabla ya kwenda katika taasisi binafsi yenyewe, sisi taasisi ya elimu tunaelekea katika kufanya mapitio ya mtaala wa mafunzo ya ualimu. Kwa maana hiyo, tutakapofanya hapo, kipengele kikubwa nacho au kipengele kimojawapo ndani ya vipengele ambavyo tunatarajia kuviingiza ni hivyo masuala ya GRP. Lakini kwa taasisi nyingine waone kuna haja nayo, kwa sababu pia kule kuna wanafunzi wetu wengi, kuna watoto wengi wa taifa na kuna walimu mbalimbali nao pengine hawawezi kujua kwa namna gani mambo haya yanaweza yakapelekea udhalilishaji pasina kuelewa. Kwa hiyo ni vizuri nao au FAWE kupata muda nao kuwahusisha walimu wa private au skuli za private au taasisi za private nyingine kujitolea nao kupata kutoa taaluma kwa hawa walimu wetu ili kuweza kupata taaluma pana au katika eneo kubwa sana, na tusiwachie FAWE peke yao kwa sababu hawataweza kwa pamoja kuenda katika maeneo yote ya Zanzibar.
Mkuu wa chuo hicho Dr. Mohamed Shaibu Same amesema kutokana na chuo hicho kimekusanya wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali, hivyo mafunzo hayo yatawagusa watu wa jamii tofauti.
Natoa shukurani nyingi sana kwa FAWE kuweza kuchagua chuo cha Kiislamu na wanafunzi tarajali ambao walimu tarajali, yani walimu ambao wanatarajiwa kuwa walimu baadaye. Kwa hiyo wakaja kuwapa haya mafunzo. Kwa kweli hiki ni kitu muhimu sana, kitu ambacho binafsi yani nimefurahi sana, lakini kwamba hii faida itakuwa ni yenye kuenea kwa Zanzibar mzima, kwa sababu hapa tuna wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali, kuna wanafunzi wanatoka mikoa mbalimbali ya Unguja, lakini pia hata Pemba wapo. Kwa hiyo ina maana hii faida itaenea kwa Wazanzibari wote. Kwa mimi nashukuru.
Winfred Yatua Mamawi ni mratibu wa FAWE Zanzibar, amesema mradi wa ufundishaji unaozingatia jinsia ni mradi wa majaribio unaotekelezwa na FAWE Unguja na Pemba. Lengo ni kuona hakuna mwanafunzi anayefeli wala kukata masomo yake.
Hii mradi tunafanya piloting kwanza. Tumechukua wanafunzi 30, wanawake 15 na wanaume 15. Tunafanya Unguja na Pemba. Tushamaliza hapo, tunaona hii mafunzo imefanikiwa, kwa sababu baadaye hao wanakwenda kufundisha, si ndio? Na leo umeona mkurugenzi hapa, mkurugenzi wa curriculum. Tunataka tushaona mafanikio yako, na kabla mafanikio tumemuita makusudi. Tunataka hii elimu iende kwenye Siku zote ya gender responsive pedagogy. Kabla mwalimu kwenda kufundisha ashapata hii elimu ya gender responsive pedagogy, kupunguza kwenye changamoto hizi zote kwenye Zanzibar, kuona mtoto anawacha school, kuona mtoto ana fail, na kuona athari kumtoto, maneno athari sana kuliko chiboko.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopatiwa mafunzo hayo wamesema kuwa mafunzo hayo yamewafunza baadhi ya matendo ambayo hawakudhani kuwa ni udhalilishaji, hivyo wameahidi kuyatumia vyema mafunzo hayo wakati wa utekelezaji wa majukumu yao.
Zamani sisi tulikuwa hatuelewi mambo hayo ya udhalilishaji au changamoto zile ambazo zinawakuta wanafunzi madarasani. Kwa mfano, unaweza mwanafunzi kachelewa, sisi tukaona hatumjaji kachelewa kwa sababu gani, sisi tunachukua hukumu tu. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kwa ajili ya kupata hayo mafunzo hayo ili tuweze kujua kwamba mtoto anapochelewa sio kama saa zote anafanya ile kuchelewa kusudi, kuna changamoto ambazo zinamkabili ili kufanya ile aweze kuchelewa. Kwa hiyo leo tunapata hayo mafunzo ili kuweza tunapokwenda huko mbele kwenda kufanya kazi kuweza kuepuka hizi changamoto na kuweza kuzitatua kwa wanafunzi wetu.
Kiukweli mwanzo hatukuwa na uelewa huo, hatukuwa tukijua kwamba labda mwanafunzi akiwa amechelewa ukimweka nje kwa sababu amechelewa ili ajifunze, hatukuwa tunaelewa kama ni udhalilishaji, tulikuwa tukielewa kama ni adhabu mbadala. Pia mwanafunzi labda akiwa hajaandika, sisi tukimwadhibu kwa adhabu iliyopitiliza, sisi tunaelewa pia ni adhabu, hatuelewi pia udhalilishaji. Lakini mafunzo haya yamekuja yametufunza na tunazidi kuelewa kwamba hizo adhabu zinaingia katika udhalilishaji.
Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.